Toka Dar es Salaam, Tanzania, kesi ya jinai iliyofunguliwa na Jamhuri dhidi ya waliokuwa wamiliki wa jengo la ghorofa la Kariakoo jijini Dar es Salaam lililoporomoka Novemba 16 mwaka huu imeendelea leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu mkazi mkuu Godfrey Mhini leo Alhamisi Septemba 18, 2025 imekuja mahakamani hapo kwa ajili ya kufanya mwenendo wa shauri la ukabidhi, yani committal proceedings. Hata hivyo, jambo hilo sasa limepangiwa tarehe nyingine baada ya kesi kuahirishwa leo. Wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato ameieleza mahakama kuwa jamhuri ina mashahidi zaidi ya 100 wa kesi hiyo na kwamba upelelezi wa kesi husika umekamilika. Hata hivyo, jamhuri imeomba kesi hiyo isogezwe mbele kutokana na kile kilichoelezwa kuwa haiwezi kuendelea na kesi hiyo siku ya leo kwa sababu uchapaji wa maelezo ya mashahidi wa jamhuri hayajakamilika, ingawa zaidi ya nusu ya mashahidi wa maelezo hayo yamekwisha chapa. Ikumbukwe kuwa watu sita wanashtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia katika kesi hiyo ambayo ni Ashuru Awadhi, Zainabu Ashuru, Leondera Mdete, Sostel Mziku na Steven Mziku. Mawakili wa utetezi katika kesi hiyo ni Denio Msemwa, Francis Makota, Obedi Mwandambo na Idi Kasi, huku upande wa jamhuri ukiwakilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Clemence Kato. Kesi hiyo ina maslahi mapana na kesi ya madai iliyofunguliwa na wafanyabiashara zaidi ya 100 waliokuwa wamepanga kwenye jengo hilo ambao wamefungua kesi kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya ardhi wakidai fidia ya zaidi ya bilioni 40 kutoka kwa waliokuwa wamiliki wa jengo hilo. Pia kwenye kesi ya madai, wafanyabiashara hao wanasema kuanguka kwa ghorofa hilo kumewasababishia hasara ya mali, wenzao kupoteza maisha na kadhalika. Leo wafanyabiashara hao wakiongozwa na wakili Peter Madeleka, wafanyabiashara waliofungua kesi ya madai Mahakama Kuu divisheni ya ardhi wamejitokeza kwa wingi pia kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuatilia mwenendo wa kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wadai hao wao, huku ikidaiwa kuwa wengi wa wafanyabiashara hao ni mashahidi wa jamhuri kwenye kesi jinai iliyoko Kisutu.
18 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tumekuja hapa mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu, mimi pamoja na unawaona hawa ni wateja wangu ambao walikuwa wanafanya biashara zao kwenye jengo lililoporomoka pale Kariakoo mwezi Disemba mwaka 2024. Sasa kufuatia ajali ile, Jamhuri ilifungua kesi ya jinai dhidi ya wamiliki wa lile jengo. Kesi ya jinai ambayo ndani yake kuna mashtaka ya mauaji ya bila kukusudia, wanashtakiwa watu sita. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna takiwa kufanyika mwenendo wa shauri la ukabidhi, kwa Kiingereza wanaitwa committal proceedings, kwa sababu mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi zenye mashtaka ya mauaji ya bila kukusudia. Kwa hiyo leo walitakiwa wakabidhiwe Mahakama Kuu ili waende wakasomewe sasa mashtaka yao hayo ya jinai ya mauaji ya bila kukusudia. Na shauri hilo lilikuwa mbele ya Mheshimiwa Muhini, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu. Lakini kwa maelezo ya wakili wa serikali, wakili mwandamizi wa serikali Kato, alieleza mahakama kwamba bado wanaendelea kuandika maelezo ya mashahidi wa upande wa jamhuri ambao wako zaidi ya 100 na mpaka sasa wameshaandika maelezo ya mashahidi zaidi ya 50. Kwa hiyo akaiomba mahakama iairishe kufanya mwenendo huu wa ukabidhi, committal proceedings, mpaka tarehe nyingine ambapo watakuwa wamekamilisha kuchapisha maelezo ya mashahidi. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na ombi hilo baada ya upande wa utetezi kutokuwa na pingamizi. Kwa hiyo mahakama imepanga kuendelea na shauri hilo siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Lakini labda swali tu, au kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu wateja wangu hawa walifungua shauri la madai Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Ardhi Dar es Salaam, wakiwashtaki washtakiwa kwenye shauri ambalo lilikuwa linafanyika leo hapa. Kwa hiyo utaona ni namna gani shauri hili lina mahusiano ya moja kwa moja na wateja wangu kufuatana na uwepo wa shauri la ardhi la madai lililopo kule Mahakama Kuu. Ndio maana leo wakaja kuangalia mwenendo huu unakwendaje, kwa sababu chochote kile kitakachofanyika hapa kinaweza kikawa kina faida au hasara kwa wateja wangu kwenye kesi inayoendelea kule mahakamani. Ndio maana unaona wamechukua muda wao, wamekuja hapa, wako zaidi ya 50 Lakini waliopo mahakamani kwa maana ya hati ya madai kule Mahakama Kuu wako 50 wakiongozwa na Kanali Naftali Swai na wenzake 49. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndiyo yamejiri leo hapa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu.
Na kwa kule kwenye kesi yenu ya msingi sasa ya madai kule Mahakama Kuu, nini hasa ambacho kinaendelea?
Ya madai Kule nyaraka zote za shauri zilishakamilika na upande wa wadaiwa walileta pingamizi. Kwa hiyo Mahakama Kuu divisheni ya ardhi Dar es Salaam imepanga kuanza kusikiliza hayo mapingamizi yaliyoletwa na wadaiwa, na mapingamizi hayo yatasikilizwa siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wote ambao ni wadai haki, wapigania haki, waje Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya ardhi kusikiliza hayo mapingamizi. Na mapingamizi yenyewe yako mawili. Moja ni kuhusu mamlaka ya Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya ardhi kusikiliza madai yetu, lakini pili ni wanachodai mapungufu katika nyaraka ya hati ya madai kwamba haikusainiwa na wadaiwa wenyewe, ilisainiwa na wakili wao peke yake. Sasa wao wanadai hicho ni kinyume na sheria. Kwa hiyo mapingamizi hayo yatasikilizwa tarehe 29 mwezi wa 9 2025 saa 3 asubuhi, na tunatoa wito kwa wote ambao wamekuwa wanafuatilia swala hili waje pale mahakamani kujifunza sheria.